Asante Governor, Your Excellency the President, our Prime Cabinet Secretary, viongozi wa dini na watu wa Busia, hamjambo. Mheshimiwa Rais, naomba radhi sababu nimechelewa kidogo sababu ya mashida kiasi kutoka Nairobi, lakini nilimwahidi mbunge wetu Mary Emaase lazima ningefika hasa hapa Amukura West, sababu aliniambia this is the only ward walitupea MCA wa chama chetu cha UDA. Na nashukuru kufika hapa Mheshimiwa Rais. And Your Excellency, without wasting much time, nikiwa njiani wakati niliona nimechelewa, niliona kuna live feed ya hii ibada na nikaweza kujumuika nanyi, na nimesikia ujumbe ambao Bishop ameongea juu yake, mambo ya tolerance. Na Rais, nashukuru sababu huo ujumbe wa Bishop wa tolerance, huo ndio ujumbe umekuwa ukituuliza kama viongozi wenye wamechaguliwa tuwe na tolerance na tufunze watu wetu kuwa na tolerance with each other, sababu mambo ya kura tulimaliza na sasa ni utendaji kazi. Na pia nimemsikiza ndugu yangu Mheshimiwa Kaunya, mheshimiwa wetu wa Teso North, na amesema vizuri pia, ni lazima sisi wote bila kuangalia chama tulichochaguliwa nacho kuungana pamoja na kufanya kazi na serikali iliyoko kwa minajili ya kufikishia wananchi wetu maendeleo. And I thank you, Your Excellency, sababu wewe umeonyesha ya kuwa huna ubaguzi kwa sehemu yoyote ya Kenya. And that tolerance, Your Excellency, is what we join our bishop in asking all of us, the people of Kenya, the people of Busia, to be tolerant with each other. Mheshimiwa Rais, mimi nimetembea na wewe sehemu nyingi. Hapa Teso na Busia nimesafiri na wewe mara tatu tangu 2014, 2015, kuanzia Teso North, Mheshimiwa Arthur Odera akiwa mjumbe huko, Mary Emaase akiwa mjumbe safari yake ya kwanza. Na wewe umekuwa ukitia maanani sana mambo ya kuleta maendeleo hapa kwa jamii ya Wateso na Busia County bila ubaguzi. Nimetembea pia Rais na wewe sehemu zingine za Kenya. Juzi tumetembea na wewe kaunti jirani ya Siaya, na unakumbuka wakati tulienda Siaya, ndege yako ililand kwa boma ya gavana wa Siaya, Mheshimiwa Governor James Orengo. Wakati tumeenda Homa Bay, unafanya kazi na Gavana Wanga huko Homa Bay. Ukitembea Kisumu, Gavana Nyong'o huwa anaamka mapema sana kuja kukulaki na kutembea na wewe kwa minajili ya maendeleo ya watu wa Kisumu. Na kaunti zetu zote imekuwa hivyo hivyo, Rais. Lakini nilishtuka juzi ni wakati niliona huyu ndugu yangu Governor Otuoma akizomewa eti sababu ukifika hapa Busia anafanya kazi na wewe. Na nikajiuliza, Mheshimiwa Rais, hii Busia ni kaunti kama Kisumu. Hii Busia ni kaunti kama Siaya. Hii Busia ni kaunti kama Homa Bay. Hii Busia sio koloni ya kaunti nyingine yoyote. Na ni lazima tuheshimu viongozi wetu wote, akiwemo huyu Governor Otuoma wa hapa, afanye kazi na rais kwa minajili ya maendeleo ya watu wa hapa Teso na Busia. Ama watu wa Busia mnataka Busia iwe koloni ya wengine? Si Busia ni kaunti kama zile zingine? Huyu Otuoma afanye kazi na rais kama wale magavana wengine, ama ajitenge? Afanye asifanye? Siendelee afanye kazi na rais ili wananchi wa hapa Teso wafikiwe na maendeleo na wananchi wa Busia. Therefore, Your Excellency, as we call for tolerance, Mheshimiwa Kaunya ako hapa kama mbunge wa ODM na tunamheshimu. Na nilisikia Mheshimiwa Kaunya ukisema wengine hawakualikwa. Hata mimi hakuna mtu alinialika. Nilisikia kuna kanisa, kanisa la Mungu, hakuna mtu hualikwa. Imani yako inakufikisha kanisani, au sio? Na ndio nimefika hapa ili niongee na hawa wananchi wa Teso, niwaambie nyinyi ni Wakenya kama Wakenya wengine wowote, na mko na haki ya maendeleo. Huyu gavana wenyu ni gavana kama magavana wengine wote. Kama rais anaanguka na ndege kwa boma ya Orengo na hakuna mtu anazomea Orengo, kwa nini Otuoma azomewe na mtu yeyote? Si huyu ni gavana apewe heshima?
Na mnakumbuka Mheshimiwa Rais, hata ndugu yangu Ababu wakati alikuwa kwa chama cha ODM na Mheshimiwa Kaunya hapo mbeleni. Siku hiyo Mheshimiwa Kaunya sijui kama alikuwa bado ako ODM. Wakati Ababu alisema anataka kiti ya Secretary General ODM, alitumiwa watu wanaitwa Men in Black, wakamuinua juu juu kama karatasi, wakafurusha yeye. Lakini Ababu, baraka ya Mungu, sasa wewe ni waziri. Kama ungekaa huko bado ungekuwa nafukuzwa na Men in Black. Sasa wewe ni waziri, unapeperusha bendera kwa niaba ya watu wa Busia. Watu wa Busia, tuendelee kufanya kazi na rais. Tuendelee tusiendelee? Na tutakuwa na tolerance tukienda hapo mbele. Mimi nije hapa niombee Rais William kura ya 2027, si mtanikaribisha? Na hata baba akija Kikuyu nitamkaribisha, nimwambie aombe kura, tumpee kama tatu, hizo zingine tumimininie William Ruto. Si mambo inakuwa sawa? Kwa hivyo wananchi wa Teso, mimi sina mengi, nishukuru huyu mbunge wenyu Mama Mary Emaase, ni mbunge wa nguvu sana tena zaidi. Na Mheshimiwa Rais, unajua Mary Emaase is our vice chair of the Budget and Appropriations Committee, na anatufanyia kazi ya maana sana, na nilimwambia lazima nifike hapa ili ile mambo yote mtasema ya maendeleo nihakikishe akiweka kwa budget vile Kaunya alisema. Tuko wabunge wengi wa UDA, tunasukuma, tunahakikisha mambo ya Busia na ya Teso imeingia kwa budget ya Kenya. Bila kuongezea zaidi ya hayo, asanteni sana. Turudi ama tusirudi Busia? Turudi tena na tena, na tutakuwa na tolerance venye tumehubiriwa, na huyu Otuoma ataheshimiwa kama gavana wa Busia, na tuseme Busia sio koloni ya mtu yeyote. Asante. Na mimi hapa Western niwaambie, tukiwa na huyu Musalia na mtu kama mheshimiwa spika wetu Manueta na gavana kama Otuoma na wale gavana wengine kama gavana Lusaka, mimi nikiangalia hapo mbele rais, hawa watu wa Western Kenya wakijipanga, tupangane, naona mambo haitakuwa mbaya. Ama mnaonaje? Iko namna hiyo? Asanteni, Mungu awabariki.
Haya, asante sana. Sasa wacha nichukue nafasi hii kwa haraka pia nimuite jirani wetu, rafiki wetu, His Excellency Governor wa Bungoma, Bwana Lusaka. Karibu. Makofi kwake, huyu ni jirani wa hapa.
Okay. Basi asante sana my colleague, our guest of honor, Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, our Cabinet Prime Secretary, Speaker of our National Assembly, allow me to ride on established protocol.